Unajua hakuna mwanaume mbahili, eh? Mwanaume mbahili huyo hakuna. Yaani ukiona mwanaume hakupi fedha, una shida. Akipata hujui, akiwa hana ni hana kila siku. Akipata hakwambii. Ujue tu nikupe concept moja. Mwanaume hakuna mbahili. Hakuna mwanaume mbahili kwa maana ifuatayo. Mwanaume anapopata hela huwa anawaza akatumie fedha hizo na mwanamke gani. Sikilize vizuri. Mwanaume anapopata hela huwa anapenda kutumia fedha hizo na mwanamke anayempenda. Anayempenda. Yaani akili yote itawaza kwa yule anayempenda, amridhishe, kama afanye naye kama ni mipango ikamilike, ana mahitaji gani. Sasa wewe umekaa, mwanaume hakuulizi kitu gani unahitaji. Uwe nayo, awe nayo, awe hana. Hakuulizi unahitaji nini, hakuulizi mahitaji yako, hajui malengo yako, hajui kitu gani kitakutia furaha ili atakapopata hata fedha kidogo akupatie ufanye. Yeye ni hana, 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 hana. Kikubwa sana kitaka kukupa ni ile ya matumizi kila siku ile. Lakini anapopata fedha kaipata kabisa, kafanya kazi, na saa ingine hadi wewe mwanamke unajua kabisa kapata hela. Ile hela mbona hakupi? Kwa nini asitumie na wewe? Ujiulize. Unajua kuna sehemu pia inaenda kutumika. Umeelewa vizuri eh? Kwa kitu ambacho mimi na si kipimo kwamba mwanamke usichukulie kwamba kipimo ni mwanaume akupe hela ndo anakupenda. Hapana. Upendo upimwi kwa hivyo. Lakini upendo upimwi kwa maneno tupu. Kuna muda nakuletea mke wangu, nimepata hiki hapa, ulikuwa unatamani kijola, nenda kanunue. Sasa kila siku hana hiyo kutokuwa nayo, huenda ni Mwenyezi Mungu kampangia. Lakini anapopata unajua anakupa. Saa nyingine unajua ila kakupa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi, mwanaume mbahili hakuna. Kila mwanaume anapopata hela, wanaume ni mashahidi. Kila mwanaume anapopata hela anaenda kutumia na mtu anayempenda zaidi. Kwa kama unampenda mkeo, utaambia mke wangu tumepata fedha kiasi kadhaa. Haya, wengine wanasemaga tuonyeshe zote nini, sawa, usionyeshe zote, lakini lazima uonyeshe kiasi cha kueleweka kwa unayempenda. Hiki hapa, tufanyie jambo letu lile, tufanyie lile pale, tufanyie lile pale, tufanyie lile pale. Unaelewa vizuri? Lakini kama unaamua pia kuishi naye kwa kumuonyesha kila kitu, yani huyo ndo sasa perfect. Perfect, mwanaume perfect ni huyo kwako wewe. Na mwanamke perfect ni yule anayetekeleza ile mipango, zile hela ambazo zimeletwa mume wake zinatenda, zinafanya kama vile ambavyo imefanyeje, wamepanga na kufikiria. Mwanaume perfect sio kuhonga, sio uzinifu, sio kutumia hela vibaya. Huo sio perfect. Perfect ni kuishi vizuri na kumtimizia mahitaji yake yule mwanamke anayekulelea watoto nyumbani, aliyekupenda wakati hauna, aliyekuvumilia wakati upo katika shida. Huyo ndo akutumia naye, sio wengine. Kuna wengine mkituona hapa jinsi ambavyo wake zetu walitupenda, wewe usingetuona hata wazuri. Tulikuwa ovyo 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 ovyo, tumekondeana, hatuna mbele wala nyuma. Ndio wenyewe ndo wanatusaidia. Imefikia hapa sasa, ukuta mtu unapata fedha kidogo, ndo hapo sasa unatafuta watu wa kutumia nao. Ila maumivu na mateso umetumia na mkeo au na mke aliyekutoa mbali. Kwa hiyo mimi nawasisitiza, jitahidi tu ufanye kama unaona mumeo yuko hivyo, fanya dua, umuombe Mwenyezi Mungu amrudishe kwenye mstari. Kuna mwingine alikupenda ukiwa umesuka nywele nzuri, akakuvutia, ulikuwa umejina. Ndio maana wengine wanasemaga mwanamke anakuambia ukitaka kupendeza kuwa single, ukitaka kuchakaa olewa, sijui ukitaka kupendeza tena achika. Yaani kwa ufupi, kuna wanaume ambao tunasumbua, tunazingua.
Unampenda mwanamke vile alivyopendeza, nywele nzuri, nini nini, kavutia, kanajipamba, anapendeza, anang'aa, ngozi yake nzuri. Lakini wakati mnaishi sasa, akikwambia huwa anapaka mafuta fulani yanauzwa shilingi kadhaa, unaona hela kubwa, unampa baby care. Ukiona sijui anahitaji nywele, mafuta nywele kitu gani, karibu, basi unaona tayari anakufanyaje, anakuwa anakusumbua. Umenielewa? Unaona sasa mwisho wa siku anaanza kuchakaa, unaona mbaya, unaenda kumtafuta mwingine tena alofanyeje, alopendeza kama yule wa mwanzo ambao ulivyomuona, ndio unaanza kumpelekea hela sasa. Tujirekebishe wanaume.